Nafikiri tukiwa kwenye sanaa biashara usisahau sana. Mimi nilijikita sana kwenye biashara kwa sababu niliona ndio inanipa faida, na nikaona kwamba wale maproducer hawanitendei haki. Kwa hiyo nikakaa chini nikakuza mtaji wangu. Nilipokuza mtaji wangu ndipo nilipopata na mimi nimeingia location na nyanyua sasa wale ambao hawaitwi kwenye cast. Unajua kuna wasanii wengi sana wazuri sana, lakini wanaitwa wale wale, wanatumika wale wale, lakini unakuta kuna producer ana watu wake. Kwa hiyo najaribu kufanya kwamba mimi nilinyanyuliwa na mimi ninyanyue wengine. Kwa hiyo natengeneza kitu ambacho kitakuja kunyanyua watu wengine. Kwa hiyo kupitia sanaa yetu inatusaidia sana kwenye biashara. Yaani sanaa inatusaidia kwenye biashara kwa sababu kuna mtu anakuja, hata bidhaa yako inaweza kuwa labda ni mbovu, lakini anakuja kusupport kwa sababu alishakupenda kwenye movie fulani, alishakupenda kwenye muziki fulani, alishakupenda hivyo. Kwa hiyo sanaa zetu, majina yetu yanatusaidia sana kwenye biashara, lakini pia ukiwa msanii, ukiwa star, make sure biashara yako inakuwa bora ili iendelee kuuza vizuri, isiuze kulingana na jina lako. Yaani uza ile bidhaa kwa ajili ni nzuri. Kwa hiyo nafikiri hivyo.
Sawa. Mama P, ulikuwa ndani kwenye iftari na kwenye meza yako ulikuwa umekaa wewe, Rushaynah pamoja na Mashallah. Stories zilikuwaje mezani?
Tunaongea tu, ilipotokea mambo ya kuzindua sabuni tumesifia na nikawaambia the way biashara ilivyo, kwamba ukifanya hivi itakuwa hivi itakuwa hivi. Lakini pia nilichokipenda ni waziri wa
Wa viwanda?
viwanda kaongea kitu kikubwa sana pale. Unajua ukishakuwa msanii kuna namna unaweza ukaenda kwa wenzetu au kupata vibali, alafu kuna namna watakuona kwa jicho lingine. Kwa hiyo kuna sentensi kaongea akasema, nyie ni wasanii vioo vya jamii, mnazeeka, karia yenu inaisha. Kwa hiyo ukiamua, tukiwaona mnawekeza kama hivi Diamond alivyofanya, tunafurahia, na kama kuna chochote kile ambacho mnahisi kwamba mnahitaji TBS wapi wapi, mje kutuona. Kwa hiyo hicho kitu niseme tu kwamba kwa leo nilivyokuja hivi nimeondoka na baraka hiyo. Mimi na jambo langu nitaenda kumuona waziri. Kwa hiyo nimefurahia, ni kitu ambacho nilikuwa nazodoa. Mimi siwezi kukaa nikaanza kuongea umbea hivi. Nachukua vile vitu ambavyo vinanifaa, napongeza, nashukuru hivyo. Lakini kingine tulikuwa tunaongea tu umbea, yani mtu akipita kidogo mimi na Masha pea.
Hamjagusia swala ambalo linaendelea kuhusiana na Rushaynah na Hamisa Mobetto na ndoa yake, jinsi ambavyo message zilikuwa zimekuja kwenye mitandao, labda kama mligusia na hamjagusia, labda comment yako ni lipi katika sakata ambalo linaendelea kwenye mitandao?
Lakini
Actually hatujagusia, hatujazungumza na siwezi kuzungumza kitu kama hicho. Lakini nilipomuona tu Rushaynah na ni picha ya Aunty Ezekiel ikaja ndindi, nikasema mimi na Aunty tukifumwa DM zetu tumeisha.
Kuna maana gani?
Tunapiga umbea sana mimi na Aunty Ezekiel. Kwa hiyo nilipomuona Rushaynah nikakumbuka kwamba aha, natakiwa kufuta DM. Kwa hiyo ndio kitu ambacho ndio sign ya kwanza, kwa sababu bwana mtu kurudishwa ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo wambea wenzangu sio wanarudishana.
Kwa hiyo nataka kuniambia baadhi ya wasanii mlio wengi ni wambea.
Hapana.
Mnatetana.
Hapana, ni mimi na Aunty tu.
okay.
Kwa ufupi nyinyi ni waasiri wewe na Aunty Ezekiel katika mambo ya wasanii wenzenu.
Hapana, umeongelea umbea. Na nikakwambia mimi ninazodoa nani Aunty Ezekiel?
Sawa
Mbea mwenzako
Kwa sababu hatujawahi kurudishana.
sawa. Wolper, msanii ni kioo cha jamii pia. Hapa katikati msanii wenzenu katika tamthilia ya movie Nicole alipitia katika janga, inasemekana yeye watu wamemwamini kutokana na sanaa yake, amepiga watu hela kama milioni kadhaa hapo mpaka polisi na nini.
inavyodaiwa.
Mpaka sasa hivi pia amepata dhamana, ametoka. Kuna namna nahisi msanii mwenzenu hakika amewachafua labda kwenye industry, au kuna namna huwa nyinyi wenyewe kwa wenyewe wasanii mnazungumzana kwenye masuala kama haya?
Hapana, mi nafikiri kwa Nicole, kwa sababu ni rafiki yangu, ni mtu ambaye ninamjua, nafikiri kuna namna ambayo atakuja kuiongea vizuri na kuelewesha watu vizuri, kwa sababu milioni 180 kwa msanii ni hela ndogo sana, na kwa Nicole na ninavyomjua mimi ni hela ndogo sana. Sidhani kama hela kama ile inaweza kumchafua. Unajua, sisi binadamu kuna vitu vingi sana, umeelewa eh? Lakini pia tunapitia mambo mengi sana, lakini kuna watu pia wana nguvu zao na wana uwezo wa kufanya wanavyojua wao wenyewe.
Kwa hiyo kwa hilo siwezi kuliongelea na siwezi kulizungumzia, lakini ninaweza kusema kwamba sidhani kama ni hela ambayo inaweza ikamfanya ikamshinda Nicole, umeelewa?
Kamshinda Nicole.
Kwa sababu kama yeye ni mpambanaji, nadhani mnamuona anapopambana kila siku, anavyopiga domo kila siku, anavyotangaza matangazo ambayo mengine hata hayafai. Kwa hiyo ni mtafutaji na ni mpambanaji, na sijawahi kusikia skendo ya yeye kuwa mwizi, kwa sababu kuchukua hela za watu ni wizi. Kwa hiyo sijawahi kusikia hiyo skendo nayo. Kwa nafikiri hilo nitamwachia yeye mwenyewe, na niwaambie tu watu wengine, matatizo yanampata kila mtu, na wasipende kuongea kitu ambacho hakijatoka kwa muhusika, kwa sababu hii ni mitandao, social media, inaweza ikakujenga au ikakubomoa. Kwa hiyo mara nyingi unapofanya kitu kwa mtu, kwa mwenzio, angalia na wewe pia ukifanyiwa au ikifanyiwa kizazi chako itakuwaje. Kwa hiyo nafikiri hicho kitu tumwachie yeye, lakini kwa mimi na kwa imani yangu na ninavyomjua, sio mtu wa kudhalilika kwa milioni 180.
Okay, da Wolper, niongezee kitu hapo hapo. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema Wolper ni rafiki yake, lakini hakuzungumza kitu chochote tangu sakata zima la Nicole kukamatwa na ile skendo ya kusemekana kuwa amewadhulumu watu milioni 183, lakini pia bado likaja swala la yeye kupatiwa dhamana ya mali yoyote ambayo haihamishiki na shilingi milioni 43, 48 kama sikosei vizuri. Watu wakawa wanasema kwa jinsi tunavyomfahamu Wolper na rafiki yake anapitia hali ya changamoto kama hii, basi kuna urahisi ama unafasi fulani ukafanyika, Wolper akafanya kitu. Wengine wakasema, wakaenda mbali zaidi, wakasema kuna wasanii wengi, kwa nini wasitumie nafasi hii kumchangia Nicole ili kupata dhamana apate kutoka kule ndani ili aje nje kulipia chochote kitu cha watu. Tuanzie hapa kwanza, wewe uliafikiana na swala zima la watu kuchanga?
Hapana. Sababu ingekuwa kuna swala la kuchanga, mimi ningetoa kiwanja changu kimoja tu na kumdhamini.
Ni kweli.
Kimoja tu kiko Kigamboni hapo, ningemdhamini, lakini hajahitaji mchango, na ni mtu ambaye nilikuwa naongea naye from day one mpaka mwisho, yaani najua kila kitu na ameniambia kila kitu, na ndio maana nasema kwamba atakuja kuzungumza yeye, ukweli utatoka kwenye kinywa chake yeye. Simaanishi waliozungumza ni waongo, hapana, ila ukweli atauongea yeye mwenyewe. Ila tu niseme kwamba usipende kumnenea mwenzio, yani milioni 180 sio ya kumchafua mtu kwa kweli, umeelewa? Kwa hiyo yeye mwenyewe atakuja kuzungumza na kusema na kujua ukweli. Kikubwa kusema kwamba Wolper ameshindwa kumchangia, sio kweli. Yeah.
Za ndani kabisa zinasemekana kuwa hati ya nyumba ambayo imewekwa polisi kwa ajili ya dhamana ya Nicole ni nyumba yako ambayo unaishi. Ni kweli hilo?
Mimi nyumba yangu sio thamani ya milioni 100 tafadhali. Hata ya wafanyakazi wangu haina thamani ya milioni 100, zaidi ya hapo. Na pia hajasema yeye Nicole. Kwa hiyo akisema yeye,
Ni kweli wewe ndio ambao, ni kweli wewe ndio ambao umemwekea dhamana?
hapana, hapana.
Sio
Akisema yeye Nicole, msikilize. Yeah, na sina nyumba ya thamani ya milioni 100.
kwamba haujahusika kwenye dhamana ya Nicole.
Yaani akisema yeye Nicole mwenyewe ndio mumsikilize. Na mimi sio msemaji wa Nicole, mimi ni rafiki wa Nicole, na ukweli ninaojua mimi wote ninaouona kwenye Instagram hakuna hata kimoja.
BFF tunasema.
Kwa hiyo ndio maana nashangaa na nasema kwamba ukweli atausema yeye. Siku hizi bwana, kuna mambo ya sheria. Naweza nikazungumza hapa hata kama ni rafiki yake akaniweka ndani, na mimi siko tayari kwenda ndani jamani, na watoto wangu wadogo wale wawili. Yeah? Kwa hiyo siko tayari kuwekwa ndani.
Ila hongera Wolper, wasanii wengi hawaji front kusema, lakini unahusika part kubwa sana kuwasaidia. Yaani wasanii utasikia ah, Wolper alihusika.
Yaani dada fulani mwenye huruma zako.
Yani wanasema Wolper amehusika, Wolper amehusika.
Amehusika, lakini sio wewe kuja front kuzungumza naye.
Yani wewe front hujagi lakini.
Na hiyo huja baadaye, yani kwamba mtu utakuja utamuuliza kitu fulani, baadaye atakuja atasema, sio wakati ambao yeye amepitia tatizo na wewe umeweka mkono wako.
Nikwambie kitu, mimi nafuturisha kuanzia siku ya kwanza mpaka leo.